Habari za Jumamosi, karibu sana Ayo TV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ya Disemba 3, 2016. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema sakata la Dangote lafichua siri nzito, apigwa vita na washindani wake ndani nje ya nchi. Na habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema sakata la kiwanda cha saruji cha Dangote kusitisha uzalishaji wa bidhaa hiyo sasa limechukua sura mpya baada ya kubainika kuwa msingi wake umechochewa na vita na upingwa dhidi yake na washindani wake wa kibiashara. Habari za uhakika ambazo gazeti hili limezipata na ambazo zimethibitishwa na waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage zinaeleza kwamba hasira za washindani wake kibiashara zimechangia kwa kiasi kikubwa kuchochea uamuzi wa kiwanda hicho kusitisha kwa muda uzalishaji. Dodoso lililofanywa na timu ya gazeti la Mtanzania limebaini kuwa nyuma ya makampuni hayo ya washindani yamo ya ndani na nje ya nchi. Akizungumza na Mtanzania Jumamosi, Mwijage naye alikiri kufahamu jambo hilo na kusema kwamba kuna watu wenye hasira zao za kibiashara wametumia mwanya huo kusambaza taarifa hasi dhidi ya mwenendo wa uwekezaji wa Dangote hapa nchini. Mwijage alikwenda mbali na kusema hata uamuzi wa kiwanda cha Dangote kusitisha uzalishaji kwa muda ili kupisha matengenezo limekuzwa kwa namna hiyo hiyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania zinasema Lema awataka mawakili wa mwache asote rumande. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema polisi afunga mjadala kesi ya mzee wa upako. Crazy GK asema sina mpango na Diva, ni mpenzi wangu tu. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Mtanzania. Tukiliangalia gazeti la Nipashe kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema ahadi mawaziri zageuka shubiri, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema zikiwa zimebaki siku 9 kutimia mwaka mmoja tangu kuapishwa kwa mawaziri Disemba 11 mwaka jana, ahadi walizozitoa baadhi yao na zingine wakati wa utendaji kwa nyakati tofauti zimegeuka shubiri kutokana na kuto kutekelezeka, huku wadai wakisema kuona matokeo yake ni ndoto. Baadhi ya ahadi hizo ni pamoja na ile ya waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, bunge, sera, vijana na ajira, Jenista Mhagama, ambaye baada ya kuapishwa aliahidi kushughulikia tatizo la ajira kwa vijana kuhakikisha wanapata. Pia Mhagama aliahidi kulifanya bunge kuwa la wananchi na kuwaunganisha vijana na wafanyakazi katika sekta zote zinazosimamiwa na wizara yake. Naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla kwa upande wake Disemba 24 mwaka jana alipiga marufuku matangazo yote yanayohusu tiba asili na tiba mbadala kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Pamoja na katazo hilo, matangazo hayo bado yanaendelea kwenye kusikika na kusomwa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Naye waziri wake Ummy Mwalimu, muda mfupi baada ya kuapishwa, aliahidi kuhakikisha anapata fedha za kupunguza tatizo la dawa hospitalini na kuhakikisha wauguzi, madaktari na wataalamu wa afya wanakuwepo kwa kutosha. Sambamba na ahadi hiyo, Disemba 16 mwaka jana alipiga marufuku uuzaji wa vyakula na matunda yaliyomenywa kwenye maeneo ya wazi na barabarani. Agizo hilo linaonekana kugonga mwamba, kwani matunda yaliyomenywa yanaendelea kuuzwa sambamba na vyakula kwenye maeneo ya wazi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe, lakini habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe nasema mkuu wa jeshi la magereza ng'oka, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema siku 4 baada ya Rais John Magufuli kufanya ziara yake kwenye gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam na kukutana na kero mbalimbali ikiwemo wafungwa kuuziwa sare, mkuu wa jeshi la magereza Kamishna Jenerali John Minja amejiuzulu. Taarifa iliyotolewa jana na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa alisema Rais Magufuli amempongeza Kamishna Jenerali wa magereza mstaafu John Minja kwa utumishi wake na amemtakia maisha mema kustaafu, ilisema taarifa ya Ikulu.
ilisema taarifa ya Ikulu. Kutokana na kujiuzuru huko kwa Minja, taarifa hiyo ilisema Rais Magufuli amemteua kamishna wa magereza CP Dr. Juma Malewa kuwa kaimu mkuu wa jeshi hilo hadi uteuzi utakapofanywa. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe inasema mke watoto wa Lema wazusha vilio. Na habari tukiangalia kwa ndani zaidi inasema wakati mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema akigonga mwamba kwenye harakati za kusaka rufani ya kesi ya uchochezi inayomkabili, watoto wake na mkewe wamewaacha wananchi waliokuwa mahakamani kusikiliza kesi hiyo wakitokwa na machozi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe inasema chanzo cha taharuki mkasa Bombardier ya Arusha chatajwa. Na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi inasema ufinyu wa njia ya kurukia uliathiri hesabu za rubani wa ndege ya shirika la ndege ATCL iliyonasa kwenye nyasi za uwanja wa ndege wa Arusha na ndiyo chanzo cha kushindwa kuruka juzi imefahamika. Kufuatia tukio hilo lililozua hofu kwa baadhi ya watu waliokuwepo juzi jioni, abiria walilazimika kushushwa kutoka ndani ya ndege hiyo aina ya Bombardier Q400 na kwenda kulala hotelini jijini Arusha. Mkurugenzi wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi aliwaondoa hofu wananchi na kueleza kuwa tukio la aina hiyo ni la nadra kutokea na pia kuongeza kwa changamoto mbalimbali katika vyombo vya usafiri ni mambo ya kutarajia. Aidha alisema mbali na changamoto ya ufinyu wa njia, pia uwanja huo wa Arusha una changamoto nyingine ya kutokuwepo kwa taa zinazosaidia katika kurusha ndege wakati wa usiku. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo tukiliangalia kwa undani zaidi leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema bosi magereza nje, Rais Magufuli afanya uteuzi mwingine. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Tukiangalia habari nyingine nasema serikali yatoa trilioni 1 kununua dawa, madaktari 8,000 kusambazwa nchi nzima. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili inasema ahadi ya serikali ya kwanza kusambaza dawa katika hospitali zote nchini kutokana na madai ya kuwepo kwa uhaba wa dawa za aina mbalimbali imeanza kutekelezwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa ziarani mkoani Arusha amesema serikali imetoa shilingi trilioni 1 kwa ajili ya ununuzi wa dawa na kuhakikisha pia madaktari 8,000 wanasambazwa kwenye hospitali mbalimbali za mikoa na wilaya ili kutatua changamoto za afya na utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Katika hatua nyingine, Majaliwa amewataka watendaji wa idara ya uhamiaji kufanya misako kwenye nyumba za wageni na kudhibiti wageni wanaoingia kwenye mipaka mbalimbali nchini kutokana na kushamiri kwa wahamiaji haramu. Alisema hayo jana wakati alipokuwa akizungumza na watumishi wa idara na taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo watumishi wa halmashauri ya jiji la Arusha na wilaya ya Arusha. Habari nyingine tukiangalia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo inasema taasisi ya Mama Salma ya kana kukwepa kodi. Na habari hii tukiangalia kwa ndani zaidi inasema taasisi ya wanawake na maendeleo WAMA imekanusha taarifa zilizochapishwa na gazeti moja linalochapishwa kila wiki kwa lugha ya Kiswahili kuwa mwenyekiti wake Salma Kikwete ana mzigo mkubwa bandarini ambao haujalipiwa ushuru na kodi. Taarifa ya WAMA ilitolewa kwa vyombo vya habari Dar es Salaam jana na kusainiwa na katibu mtendaji wake Daudi Nasibu, ilisema taarifa hizo ni za uongo na hazina ukweli wowote. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, gazeti hilo lilochapisha habari hiyo iliyokuwa na kichwa cha habari mali za Salma Kikwete kuuzwa kwa mnada katika toleo nambari. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, gazeti hilo lilichapisha habari hiyo iliyokuwa na kichwa cha habari mali za Salma Kikwete kuuzwa kwa mnada katika toleo lake namba 486 la Novemba 30 mwaka huu. Kumetokea madai eti kwamba taasisi ya WAMA inayoongozwa na Salma Kikwete ina mzigo mkubwa bandarini ambao haujalipiwa ushuru na kodi. Kwa sababu hiyo, Mamlaka ya Mapato Tanzania imepanga kuuza mali hizo. Kwa niaba ya taasisi ya WAMA, napenda kutoa masikitiko yetu kwamba habari hizo ni za uongo na hazina ukweli wowote. Kwa maoni yetu, na gazeti hilo lina dhamira mbaya dhidi ya taasisi ya WAMA na mwenyekiti wake Salma Kikwete. Nia yao ni kupaka matope na kuchafua majina na sifa ya taasisi yetu na kiongozi wake. Katibu mtendaji huyo alisema ukweli kuhusu jambo hilo ni kwamba WAMA ilitumia maboksi 11 ya vitabu vikiwa ni zawadi kutoka taasisi ya Nakayama ya Japan. Katibu mtendaji Katibu mtendaji huyo alisema ukweli kuhusu jambo hilo ni kwamba WAMA ilitumia maboksi 11 ya vitabu vikiwa ni zawadi kutoka taasisi ya Nakayama ya Japan ambayo ndio inayohifadhili ujenzi wa shule ya sekondari ya WAMA Nakayama iliyopo Nyamisati Kibiti, na alishatolewa bandarini tangu Agosti 10 mwaka huu na tayari vitabu viko shuleni na vinatumika. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo zinasema Lema kula Christmas na mwaka mpya rumande. Ni habari ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema timu watimua watumishi, tume ya utumishi wa umma imeeleza mamlaka zinazopaswa kuchukuliwa hatua za kinidhamu watumishi. Tume ya utumishi wa umma imeeleza mamlaka zinapaswa kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema halmashauri ya wilaya Malinyi imekabidhi shilingi milioni 53 kwa wanawake na vijana ili kuwainua kiuchumi. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari hizi zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Tukiendelea na uchambuzi wa magazeti, tuna gazeti la Mwananchi ambapo katika ukurasa wa mbele kwa siku ya leo limeandika ziara JPM yaondoka na bosi magereza. Ni habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema mambo 10 yaliyotikisa nchi, na mambo hayo yameorodheshwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili, ambao la kwanza ni utumbuaji, ambapo Rais Magufuli aliwatumbua watumishi kadhaa wa umma, inakadiriwa kuwa idadi yao inafika 100. Jambo jingine ni vifo viongozi, ambapo miongoni mwa watu waliopoteza maisha ni spika wa bunge la 9 Samuel Sitta na waziri wa elimu wa zamani Joseph Mungai. Jambo jingine limeorodheshwa kuwa ni elimu. Kulikuwa na mabadiliko kadhaa katika sekta ya elimu, mojawapo ni kuondoa GPA na kurudisha mfumo wa division. Tukiangalia jambo lingine nasema kesi nyingi za uhujumu uchumi zimefikishwa mahakamani na bado zinaendelea zikiwa katika hatua mbalimbali. Mauaji, kulikuwa na mauaji ya kinyama mwaka huu katika maeneo mbalimbali, mathalani mkoani Tanga na Mwanza. Mambo mengine ambayo yameorodheshwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili nasema uhakika, ambapo uhakika wa watumishi hewa ni jambo lilotikisa mwaka huu. Watumishi 17,000 waligundulika kuwa hewa. Pia kuna tetemeko ambapo taifa lilikumbwa na janga kutokana na tetemeko la ardhi lililotokea Kagera na kuua watu 17 na kujeruhi wengine 252. Jambo jingine ni ajali, ambapo kulikuwa na ajali nyingi mwaka huu na mojawapo ni ya mabasi mawili ya kampuni ya City Boy na kusababisha vifo vya watu 29. Pia ukuta, ambapo Chadema walianzisha operation walioiita Umoja wa Kupinga Udikteta Tanzania, wakidai demokrasia inaminywa. Lakini jambo la mwisho ambalo limeorodheshwa katika ukurasa huu wa mbele kuhusu mambo 10 yaliyotikisa nchi ni Bunge Live, ambapo linasema jambo ambalo lilizua mjadala mkubwa ni kuzuia kwa matangazo ya moja kwa moja ya bunge. Na habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili linasema wanawake 3 kati ya 10 Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi nasema wanawake 3 kati ya 10 wanapenda kupigwa na waume. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini katika ukurasa wa pili kuna habari nyingine inasema dosari za rufaa za mrejesha Lema gerezani Arusha. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Mwananchi. Tukiliangalia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo limeandika Lema kula Christmas na mwaka mpya gerezani, mahakama kuu yafutilia mbali rufaa yake, awaambia mawakili wasihangaike, atasota tu. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo na gazeti hili la Jambo Leo, lakini habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mti mrefu Afrika wagundulika Kilimanjaro ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. ATCL njia nyeupe, serikali kununua ndege mpya 3. Lakini pia kuna habari inasema Dangote hapandishi bei ya saruji, asema Mwijage. Na tukiangalia habari nyingine za burudani na michezo ambazo zinapatikana Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo zinasema video ya Shilole mpenzi wake aibua mjadala mzito, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia mke wa Nuhu Mziwanda abeba mimba, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Na habari ya michezo inasema Simba kuanza kufukuta. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa zake za ndani. Tukiliangalia pia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limeandika Mama Salma Kikwete isoma namba akomboa mizigo ya Wama iliyozuiliwa na TRA bandarini. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Lema asema mawakili msihangaike tena, aiaga familia yake, asema yuko tayari kukaa ndani hadi dola itakapoamua. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Uongozi mpya TUCTA wapigwa stop, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Kamishna Minja ng'oka magereza, lakini utata wosia mgogoro wa maiti ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Na katika habari za michezo ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti linasema Kilomoni kama mzee akilimali. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Tanzania Daima. Tukimalizia na gazeti la Majira kwa siku ya leo katika magazeti ya Hard News, gazeti hili limeandika Makamba asema JPM haogopi vitisho, amfananisha na Yohana Mbatizaji asiyeyumbishwa. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira, lakini habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mbunge Lema arudi mahabusu hadi Februari 2017 ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia uchaguzi TUCTA wapingwa, mgombea fungua kesi mahakamani ataka urudiwe, ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine zinasema JPM aridhia kustaafu mkuu wa magereza, wadau waishauri bodi ya mikopo elimu ya juu, lakini wanawake Ilala gombeni uongozi, CCM yasema UWT. Na katika habari za michezo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele, mojawapo inasema Mochali Simba. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Moja kwa moja tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi pekee yake, ambapo kama mnavyoliona katika ukurasa wake wa mbele lina habari tu nyingi, na katika ukurasa wake wa nyuma vile vile lina habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Lakini tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Champion, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo tukianza na gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Yanga hii sasa sifa yaleta striker alfajiri beki Prison ndani. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele, na habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wake wa ndani wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Simba Jonas Mkude waamua kukomoana, ni habari hiyo ambapo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani. Mkutano mkuu Simba wapigwa stopu, lakini pia kuna habari inasema Yanga yakodisha uwanja wa Taifa. Na katika habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema ajali ya ndege Chapecoense, rubani alionywa ndege kuwa na mafuta kiduchu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Champion. Habari nyingine inasema kocha wa England ampiga mkwara Rooney, lakini Man City dhidi ya Chelsea, Joe Hart asema Tura taipa City ubingwa wa Premier. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Tukiliangalia gazeti la Bingwa kwa siku ya leo limeandika Lwandamina aibua uozo Yanga, wazee Simba wampinga Moni. Habari hiyo pia ambayo inapatikana katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Yanga Sport Club yaisafishia njia Simba, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini katika habari za kimataifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele, mojawapo inasema Man United kumjaza fedha Mourinho. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema wachovu Wenger ng'aka, Arsenal kushindwa kufunga mabao, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa. Lakini habari nyingine inasema Man United kumjaza fedha Mourinho, Warriors watibuliwa rekodi NBA, lakini upangaji matokeo tennis.
Upangaji matokeo tennis kwa kamatisha 34, hawa watakuwa kivutio El Clasico. Ni zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika kurasa za nyuma mwa gazeti hili la Bingwa. Tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo, katika kurasa ya mbele kuna habari inayosema pasi za kiungo mpya hadi aibu. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele na gazeti hili la Mwanaspoti, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Twite aacha rasmi. Twite aachwa rasmi ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana katika kurasa za ndani mwa gazeti la Mwanaspoti. Lakini Yanga yarudishwa tena taifa ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tukiziangalia habari nyingine, kuna habari inasema Rage asema mkutano halali, Kilomoni asema we thubutu. Ni habari nyingine hiyo ambayo pia inapatikana katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukiangalia habari za kimataifa ambayo mojawapo ipo katika ukurasa huu wa mbele inasema Mourinho achafua hali ya hewa Barcelona, na ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukiangalia habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari unasema kumbe siri ya Ronaldo kwa Barca ni hii, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Lakini ili kuweza kupata habari zetu kwa undani zaidi, unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kila habari inayoingia mtongo wa nguvu uipate kuipata kwa wakati. Na jina langu naitwa Alice Tupa, lakini Alice Tupa anavalishwa na Feti Msuya. Unaweza kutembelea Instagram yake kwa jina la Feti Msuya na kuweza kupata nguo mbalimbali.